Tena na Chama cha Mapinduzi. Tangu nimetoka gerezani nimekutana na waandishi wengi wa habari wanazungumzia, Mheshimiwa Mbowe unasemaje, Lowassa kafanya hivi, Lowassa kafanya vile. Sasa naona leo pengine nilitolea tu tamko rasmi la chama. Chama cha siasa, Mwalimu Nyerere alizungumza wakati wa uhai wake akisema chama cha siasa ni dodoki, kwamba ukiweka kwenye maji litanyonya maji, ukiliweka kwenye maziwa litanyonya maziwa, na hata ukiliweka kwenye maji taka litanyonya maji taka. Sisi kama chama cha siasa ni wajibu wetu mkubwa sana kukijenga chama, na kukijenga chama ni pamoja na kuongeza wanachama. Na katika mkakati huo huo wa kuongeza wanachama tulimwongeza Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2015. Lakini ambalo nataka nilizungumze kwa kifupi sana, vyama vyetu vya siasa vinavuta watu wa makundi mbalimbali kwa sababu mbalimbali. Wako watu wema, wako watu wasio wema, wako watu wenye kupenda pengine madaraka, wako watu ambao wanatumwa, wanaendeshwa na wito wa kuwatumikia watu na kuitumikia justice. Sasa kila mmoja katika roho yake anauelewa binafsi anataka nini kwenye chama cha siasa. Kwa japo meza hii tuko Chadema watupu, yawezekana miongoni mwetu tuna ajenda za ziada ambazo hatuzijui, ni mambo ya kibinadamu. Sasa kila mmoja anakuwa na malengo, japo tunategemea tuna malengo yanayofanana ambayo mwisho wa siku lengo ni kwamba wote tutumie karama zetu ambazo zinatofautiana sana, kupinga uovu, kuihubiri haki na yaliyo mema, na kulaani yasiyo na haki. Katika kuifanya kazi hii panahitaji commitment kubwa sana, sio mchezo. Kazi hii ni ngumu. Wako ambao tulianza nao wakashindwa katikati, wako ambao tumewakuta katikati tumeenda nao lakini wakashindwa kuendelea. Kila mmoja na sababu yake, na mimi sio wajibu wangu kueleza sababu za mtu yeyote, ila kwa sababu lengo letu kubwa ni kuisimamia haki kupitia demokrasi katika nchi, yeyote ambaye wajibu huo pengine kauona mzito, naamini ni bora asiwepo kuliko awepo. Unapoona maovu yanafanyika, usikemee. Unapoona watu wanafungwa bila sababu, na usitoe tamko. Unapoona watu wanapotea na wewe ukayaona ni ya haki na ukakaa kimya. Unapoona watu wanapigwa risasi na usiuone uovu, ni bora ukishindwa kulia na sisi usiwe na sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Lowassa nilisikitika. Nikisema nilifurahi nitasema uongo, nilisikitika kwa sababu tulimpokea kwa nia njema sana, Lakini kwenda kwenye chama kingine cha siasa, basi akaseme kweli, akaseme kweli na akisaidie kwamba chama chake kipya kisiendelee kuwatesa Watanzania. Sisi tutaendelea kuijenga demokrasia. Na mjadala huu naufungia hapo. Yeye na wenzake wote ambao wamekwenda naye kama wapo, hakika safari ya kujenga vyama wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia. Hatutajenga chama chenye visasi.